Mke wako anakudhalilisha sana shemu. Mke wako anafanya mambo mabaya sana. Lakini wewe shemeji yangu uko kimya. Shemeji yangu mwenyewe mpole, hunaga makuu. Lakini mambo anayofanya mke wako shemu, lakini huchukui hatua yoyote. Kwa nini lakini shemeji yangu?
Shemeji, tafadhali unaweza ukazungumza mada nyingine tofauti na mke wangu? Tafadhali, lakini itakuwa bora sana.
Natamani ingekuwa hivyo shemu. Natamani sana tuzungumzie mada tofauti. Lakini mimi naumia. Inaniumiza sana kuona mambo anayokufanyia mke wako. Yaani hata mimi mwenyewe binafsi siwezi kumfanyia vile Bwana Jimbika. Mkeo anafanya mambo ya ajabu, mambo ya aibu, anafanya ufedhuri. Lakini wewe shemeji yangu umekaa kimya. Sidhani hisi sio bure, shemeji yangu utakuwa umelogwa. Shemeji umelogwa. Hebu amka kwenye usingizi uliopo. Amka shemeji yangu.
Shemeji, mapenzi ni siri. Alafu mi sioni kama kuna tatizo mimi na maisha tunaishi mimi na mke wangu. Mimi naona kiukweli yako sawa tu. Sasa sijajua unasema mimi nibadilike, sijui mimi shemeji sijarogwa, niko sawa shemeji yangu.
Nacheka kama mazuri. Shemeji, najua utaweza kuona uko sawa kwa sababu macho yako yamefungwa. Amka kwenye usingizi mzito uliopo. Na mimi kila kitu utakiona ninachokuambia shemeji yangu. Shemeji amka.
Basi akija Jimbika utamwambia anitafute, maana tuna vitu vingi sana vya kufanya. Haya shemu, acha niende.
Aya shem, karibu.
Haya, usisahau kumpa ujumbe wangu.
Nitamfikishia usijali. Maskini. Mkaka mzuri mpole, lakini ndo kaishapigwa zongo, haoni hasikii. Mwanamke mwenye kahaba.
Ehe, we malaya, ni lini utaacha kufuatilia mambo yangu? Unataka nini? Maana hunipumzishi. Unataka nini kwa maisha yangu wewe?
Dada, naomba njoo taratibu eh. Yaani leo nimetulia, sihitaji kugombana na mtu. Masharifu wangu ametulia kabisa. Sihitaji ugomvi na mtu yoyote. Sawa? Naomba usiniamshe masharifu wangu leo, hataki shida.
Wewe una masharifu eh? Mimi nina makata dada, na Maimuna. Hapa Subiani ndio ipo kichwani. Akipanda wa makata nitakukatakata. Hey. Yaani dada naomba ukome kabisa kunifuatilia.
Haya dada, suna makata. Naomba huyo makata apande. Alafu sasa unikatekate. Pandisha huyo makata anikatekate na kusubiri.
Hivi unataka nini wewe dada? Ni lini utatulia kwenye ndoa yako, ukapambana na maisha yako, ukaacha kunifuatilia ili na mimi niishi kwa amani? Sina amani asubuhi, sina amani mchana, sina amani jioni. Kutwa mnanisakala. Mnanisakala kitu gani? Alafu ulivyomwambia huyo tumbuzu lilokuja hapa nyumbani kwako ukalipa mashtaka, si ndio ukaliambia lije litanifanya nini? Jitu lenyewe limeshajichokea, litanifanya nini? Litanifanya nini mimi?
Mimi nitaacha kukufuatilia wewe siku nitakapoona kwamba umejirekebisha. Umeacha tabia zako unazozifanya. Mwanamke una heshima, una adabu, unafanya mambo ya ovyo. Hivi umeonea huruma mmeo? Una nini wewe? Umefundwa na nani wewe? Kungu yako nani? Na sidhani kama wewe umefundwa. Nahisi wewe ni msungu kwa unaoyafanya. Hayafai hata kuelezeka.
Nilichokigundua kwako wewe, mume wako itakuwa hafanyi kazi vizuri. Wewe una kichupa kimejaa. Kwa hiyo dada, mimi sio mkoboaji. Katafuta wakoboaji huko wakuridhishe. Hizo sio kazi zangu. Mimi ni kutoa tu burudani kwa watu wengine, sio kwa ajili ya kukoboa watu.
Dada, naomba unisikilize tena, uweke akilini. Naomba punguza ukali wa maneno. Hapa upo kwenye himaya yangu, upo kwangu. Kumbuka, nina uwezo wa kufanya chochote lolote, na sitokee mbwa yeyote bweha yoyote kunifanya chochote mimi. Sijui unanielewa? Toka kwangu,
Mmeshindikana nyie. Yaani wewe na mume wako hampo vizuri kiakili.
toka kwangu.
Maumivu ya mapenzi moyo.
Hayo mdomo mbona umeusundisha hivyo?
Sio malake Mfulu. Yaani amekuja kwenye himaya yangu, anakuja kunidhalilisha kwenye himaya yangu.
Mara yake mfuru.
Sio bwana anajiita ni mke wa Mfulu, na anaona kwamba kapata mke, kumbe ni malaya tu. Hakuna asijue mtaani hapa.
Haya, shida ni nini?
Yaani unajua amekuja hapa kaongea maneno mabaya sana. Kaongea maneno machafu ya kunidhalilisha. Aniambia kwamba eti wewe mume wangu performance yako ndogo.
Ina maana unataka kuniambia yule Aisha na ashaona performance yako wewe? Aisha tembea naye akajua performance yako iko vipi? Ananiambia mimi nina kichupa eti kimejaa eh.
Sasa mpaka hayo yote yanatokea hivyo, kuna ugomvi gani hapa kati ambao mimi siuelewi au ni shida zenu tu binafsi?
Ugomvi utoke wapi? Ugomvi utoke wapi? Hakuna ugomvi wowote zaidi ya huyo malaya tu na mambo yake ya ajabu ajabu. Kwanza mume wangu kuna vitu vingi ambavyo mimi sijawahi kukwambia. Alishafikia hatua ya kusema kwamba mimi na wewe tutoke twende kwa mume wake Mfuru tukaolewe.
Sasa nisikilize. Naomba nisubiri hapo hapo.
Maumivu ya mapenzi, moyo kipenda ndo kabisa umeshaugua kukwacha.
Hodi. Hodi. Zai. Hivi wewe shemeji, unajua nilikuwa nakuheshimu sana, lakini heshima yako umeivunja. Yaani kutoka kwa mwanamke mwenzio mpaka kufika kwangu umeivunja heshima yako pakubwa sana. Wewe umejuaje kama wewe si perform vizuri kwenye ndoa yangu? Umejuaje mke wangu kama ana kichupa? Unakopago pembeni wakati wa tendo? Naomba unisikilize kwa makini. Kama una matatizo yako binafsi wewe na Chumi, naomba mnyamalize nyinyi kama nyinyi wanawake, msinishirikishe kwenye korabo yenu. Sijawahi kukuvunjia heshima na sitaki kuvunjia heshima. Hilo kihitaji ni dakika 0 kuivunja.
Tena wewe mwana Izando nilikuwa nakutafuta mchambia stili waya wewe. Hivi unashindwa kukaa ukatulia na mke wako kwa nyumbani kwako, mkafanya maisha yenu, mnakaza kunifuatilia mimi. Mnachonifuatilia kitu gani? Hiyo nguvu ile kutoa huko ukaja hapa ukazoza. Ungeitumia hiyo nguvu kukaa na mke wako huko chumbani kwako ukatengeneza ndoa yako. So unakuja tu hapa unaanza kulopoka lopoka. Mambo yangu mimi hayakuhusu. Huyu bwana niachie mimi. Huyu ni mwanaume wangu mimi, nyie hayawahusu.
Tulia wewe na mumeo ndani. Mpe haki zake yule kaka wa watu, aepukane na matatizo. Wewe ndio chanzo cha matatizo yote haya yanatokea kwako. Wewe unajikuta nani wewe? Tena wewe mganga unayemtumia, mwambie aongeze bidii. Akizubaa kidogo kiachika ndio huolewi tena.
Narudia tena. Hapo baba, hiyo nguvu unayoitumia hapa, nakushauri kakae na mke wako ndani kwako, utengeneze ndoa yako. Lakini acha kunifuatilia mimi, mume wangu niachie mimi. Wewe unataka nini? Mnataka nini kwenye maisha yangu?
Dunga mawe. We ni mdungaji sana Dunga. Ila Dunga bwana, unajua katika maisha acha kuwa na tamaa, kutamani vitu vya watu mbaya sana. Ila we Dunga, wewe unaonekana unatamani mali ya watu. Siku zote kuna amri inayosemaga kwamba usitamani mke asikuwa mke wako, ila bwana wewe Dunga unatamani mke wa mtu.
Kwani wewe unaga mambo ya kufanya mwanangu?
Mimi vya kufanya navyo vingi sana, na hii moja wapo mpaka naifanya. Nafanya kazi nyingi sana ndugu yangu. Mimi nauza makopo, nafanya kazi biashara mbalimbali, nauza ugoro. Kwa hiyo kila kazi na hii pia moja wapo ya kazi yangu. Niache nifanye kazi yangu.
Sasa hii nakushauri iache.
Siwezi.
Ni bora usakate bolingo.
Ah, kusakata rumba. We. Swala la kusakata rumba msondo ndugu yangu nimeanza kitambo sana. Sasa huwezi ukanishawishi nikaache kirahisi rahisi na kizembe namna hiyo. Umeelewa vizuri? Ila mimi nakushauri tu ndugu yangu, acha kutembea na mke wa mtu.
Wewe hizi habari za mimi kutembea na mke wa mtu umezipata wapi?
Ndio. Ah, Dunga. Mtu anakunyima tonge, hakunyimi maji. Mimi nimepenyezewa nyepesi nyepesi kwa bwana Dunga mawe anatembea na mke wa mtu. Sasa ndugu yangu, moto utakuwakia bwana. Mzambi.
Sisi tunafanyiana biashara, ile ni biashara, mimi nanunua yeye anauza.
Nani anauza ananunua? Sijaelewa hapo.
Kwani tunamzungumzia nani?
Nani? Yaani mke Mfuru anauza nini?
Wewe unazungumzia kipi?
Ah, acha msema anauza nini? Wewe unasema anauza wewe.
Anauza utamu.
Anauza utamu. Bei gani?
Makubaliano yenu sasa.
Mke Mfuru anauza utamu. Ndugu yangu, hii fursa siwezi kuichezea hiyo. Kwa hiyo bei makubaliano au sio? Dunga, takupigia simu. Zaina, mke wa Mfuru. Ah, Zaina wa mama, Zaina wa mama. Zaina wa mama, Zaina wa mama. Zaina mama, Zaina wa mama. Zaina mama, Zaina wa mama. Pam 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 pam. Zaina wa mama, Zaina wa mama, Zaina wa mama. Zaina wa mama, Zaina wa mama. Zaina mama, Zaina wa mama. Zaina mama, Zaina mama, Zaina wa mama. Pam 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 pam. Ah, Zaina. Yaani nikitazama mdomo wako natamani kama kulamba. Yaani kitazama kwanza, angalia miguu yako. Mtoto na kucha nzuri, kucha zinawaka waka. Cheki unyayo. Jamani. Unanichanganya Zaina. Mtoto umetulia.
Cheki pua. Yaani pua kama inaniita vile. Yaani kama ndo mimi ndo navuta harufu ya pua yako. Mtoto mrembo. Cheki nywele. Nywele zimesimama kama mishipa ya mbigili. Ah. Wanasema siku zote mtoto wa kike ni pambo. Basi wewe umepambika. Mtoto kama mdoli. Mimi naamini Mfuru. Mfuru atakuwa kutendea haki wewe. Yaani kuna vitu anavikosea Mfuru. Utakuwa umenielewa vizuri. Sasa basi, nisiende mbali sana. Zaina, mimi nimekuelewa. Ya, mimi nimekuelewa, nimekufia. Nimekupenda. Njoo kwa mnyamwezi hapo kwa Mpogoro. Nionaje? Na mvuto, I'm handsome boy. Maisha tu haya. Niko vizuri. Alafu pesa hapo ndo zimelala.
We baba Kadebe, mimi Zai, hata kama nafanya ujinga wote siwezi kuishia kwako.
Hujakosea, hujakosea. Unaweza tu kutembea na mimi wala kuna shida. Mimi sina shida na wewe. Unaweza kutembea na mimi, kwani sababu iko wapi?
Hapo kuanzia juu mpaka chini umevaa 10,000.
Ala.
Tena kwa hisani za watu. Kwa pesa gani ya kunipa mimi?
Zaina, siku zote mwanaume kunuka kwapa au kunuka shombo ni wanaume. Ukiona mwanaume ananukia nukia huyo shoga. Mwanamke eti mwanamke. Mwanaume ananukia vipi bwana kama mwanamke? Mimi lazima ninuke jasho, naonekana piga kazi. Ndio sifa ya mwanaume kutoka jasho. Alafu nikwambie tu Zaina, mimi pesa ninazo za kukufanya wewe mtoto wa kike ukaona dunia kama hii, kama uko juu ya bahari, sijui ya bahari, uko juu ya dunia au sema mbingu ya saba. Nazo pesa nikikupatia milioni 10, vipi hatuondoki mama?
Pesa? Wanaijua pesa wewe? Hapo ulipo unanuka shumba la samaki, yani mpaka najionea kichefuchefu. Shukuru tu vile nakujua, ndio maana nimesimama hapa nikusikilize, nikajua unaongea kitu cha maana. Pesa, yani hata kama ungekuja na milioni 10 nisingekutaka. La! Hata uvumiliki kuangalika.
Yaani wewe milioni 10 unachukuliaje? Alafu kwanza nilikuwa nakujaribu tu wewe. Yaani kwanza nikikutazama tu wewe, jinsi ulivyo muonekano wako wewe. Buku. Yaani wewe buku unaondoka. Na kwanza hiyo buku nimekupendelea sana jelo. Tena kama jelo kama nitakuwa kama labda nimenani sana, nimekupendelea sana. Wewe ni bure tu mtoto wa kike wewe. Alafu kwanza wewe una hadhi wewe ya hiyo shilingi milioni 10, hadhi hauna. Hadhi ipi uliokuwa nayo? Kwanza itazame kwanza. Mtoto ueleweki mbele wala nyuma. Yaani upo upo tu kama ueleweki. Ukitembea chini mpaka panani panafanya taka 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 taka. Mtoto wa kike una magaga. Alafu kwanza umejamba wewe. Hebu unaondoke hapo, unanuka.
Okay.
Mfuru. Nakuona. Nakuona bwana Mfuru. Naona umetulia. Vipi? Mke wako yupo ndani huko? Mke wako yupo?
Na yupo.
Ah, bwana, sina muuliza nipata maji ya kunywa. Yupo?
Mpumbavu ni.
Sawa, tuachane hayo bwana. Unajua bwana Mfuru, wewe ndugu yangu upo, lakini hauna macho ya ziada, hauna maono. Mimi nina maono. Sasa kwa taarifa yako tu nikwambie tu, lazima ukae ushtuke. Mwanaume sio nakaa tu, kuna vitu ambavyo vinaendelea wewe hujui. Unajua wewe huna mke. Wewe huna mke, umekosa mke.
Moja kati ya kitu ambacho natamani sana, usije ukavuka mipaka yako kumvunjia heshima mke wangu. Nampenda na ndio maana nimemuoa. Kwa tafadhali kabisa, acha upumbavu katika familia yangu. Mambo ya mimi dili na mimi na sio mke wangu. Tafadhali Kadebe.
Ndio maana nimekuja kuzungumza vitu vya mke wako. Yaani kwanza mke wako anadharau sana. Ananidharau mimi. Yaani mke wako ananitongoza mimi. Alafu mbaya zaidi, anataka kunipa shilingi 30,000. Yaani ananitaka, alafu kwa dharau zake anataka kunipa 30,000. Kweli? Mke wako mimi kunipa shilingi 30,000. Yaani at least kidogo angesema bwana Kadebe na shilingi 500,000, labda milioni 1. Ningemfikiria japo kwa umbali. Lakini kuniambia ananitaka alafu anipatie shilingi 30,000. Hii ni dharau kubwa sana. Mwambie mke wako anikome.
Kwa hiyo najiuza.
Pesa inazungumza bwana.
Sawa, mimi na rafiki yangu yuko Oman.
Ndio.
Huyo rafiki yangu wa Oman anatafuta mtu.
Haya ndio maneno Uarabuni huko. Mimi bwana, kwanza Uarabuni huko ni maisha mazuri. Umeelewa vizuri eh?
Kwa siku moja anatoa milioni 3.
Sasa mwambie huyo rafiki yako, mimi sio siku moja, hiyo milioni 3 mimi nakaa mwaka mzima.
Nafanya kazi ya kumhudumia yeye tu. Nani huyo? Nani huyo? Mtoto Kiarabu. Jina lake nani mtoto Kiarabu?
Anaitwa Jackson.
Sijakuelewa. Unamaanisha nini? Jackson. Ah, Mfuru. Tunakoseana adabu au sio? Tunavunjana heshima, si ndio? Sawa. Akanunua mimi. Unamaanisha nini? Pumbavu wewe. Mchezi.
Zai, njoo.
Maumivu ya mapenzi, moyo ukipenda ndo kabisa umeshaugua, kukwacha.
Kaa, nataka nizungumze na wewe.
Tunazungumza nini bwana? Mimi nimeshajichokea, nataka niende zangu ndani nikapumzike. Tunakaa tunazungumza kitu gani?
Mimi ni mume wako, nakwambia kaa, nataka nizungumze na wewe.
Mume jina wewe. Mume unaweza kuwa mume wewe. Nakaa basi. Tu nikusikiliza unachotaka kuongea basi, lakini sio kwa heshima ya mume. Mume kitu gani? Mume picha, mume nini? Mume jina. Hebu ongea bwana, mimi niende zangu kapumzike.
Hivi kwa nini unapenda kunidhalilisha? Basi nipe thamani yangu, ithamini pesa yangu. Nimekutolea mahari, kumbuka. Lakini kila siku ya Mungu wewe ni kunidhalilisha, kunidhalilisha, kunidhalilisha. Kwa nini?
Yaani mpaka nachoka. Nikitoka huko nje tafrani, nikirudi nyumbani nipumzike tafrani. Yaani kama watu mnakuwa mnaungana hapa katikati siwaelewi. Mnataka nifanye nini nyie waja? Eh? Kuna muda natamani nitengeneze dunia ya peke yangu. Nikae huko niwe na amani. Ni lini jamani mtanipa amani?
Maumivu ya mapenzi, moyo ukipenda ndo kabisa umeshaugua, kukwacha siwezi baby, ni macho.